Bienvenue à l'école numérique Mashindano. Maintenant nous avons kis... Kwa sasa tupo katika somo la Kiswahili usomi mwandiko. Tutatazama picha niliyo nayo mikononi. Kwa kuona vizuri, tutagundua ya kwamba hapa tupo na watoto wawili. Hawa watoto wako na urefu moja, miaka moja, na wanatuambia kwamba walizaliwa siku moja na mama moja. Wale watoto tutawaita watoto mapacha. Kwa sasa tunataka soma katika Kiswahili usomi mwandiko jambo kwa watoto mapacha. Watoto mapacha ni wanani? Kazi ya kwanza tutagundua kwamba watoto mapacha ni wanani? Nani aliwaambia jambo? Watoto mapacha, tukisikia watoto mapacha ama mapacha ni watu wenye wanazaliwa siku moja, saa moja na wanatoka na wanazaliwa na mama moja wanatoka katika tumbu moja, tunawaita watoto mapacha. Wale watoto wanapasha kuwa ama watatoka wawili mwenye tunaita wavulana, mvulana, wavulana wawili, mapacha ya kweli yenye tunaita mapacha ya kweli, ama watatoka mvulana mmoja na msichana mmoja, ama watatoka msichana mmoja msichana mmoja, nao tutaita mapacha ya kweli. Sasa kulikuwa mtu aliwakuta munjia, akawasalimia, wakamuelezea, wakamzungumzia. Sasa kazi yenye mtafanya nyumbani, mtafasiria wazazi nani aliye mapacha, watoto mapacha ni wanani, kupitia maelezo yenye nimetoa. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.